Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mchezo kumalizika Simba dhidi ya Singida, tathmini nyingi za wachambuzi na wadau wa mpira ni kwamba Ahmed Arajiga baada ya mchezo kumalizika ndiye mwamuzi bora Tanzania kwa maamuzi ambayo ameyafanya leo. Wewe unasemaje? Unaungana nao kwamba Arajiga ni miongoni mwa wachambuzi marefa bora ambao tunao hivi sasa Tanzania?
Ni unafiki.
Kinachoendelea kwa Arajiga?
Ni unafiki. Watu wengi wa mpira ni wanafiki sana. Ni wanafiki. Ahmed Arajiga ni mwamuzi mzuri, mwamuzi bora of course. Watu hajakataa. Lakini sio kwa leo, sio hizo sifa ambazo zinatoka hivi sasa kwenye mechi ya leo. Nafikiri hizi sifa zinatoka hivi sasa ni kwa sababu Simba wamefungwa.
Hizi sifa ambazo zinatoka kwa Arajiga hivi sasa
Ni kwa sababu Simba wamefungwa. Ila kama Simba wangeshinda, kuna matukio matatu ambayo kiuhalisia Ahmed Arajiga ameyafanya hovyo kabisa.
Of course.
Tena akiwanyonga Singida Black Stars. Na nafikiri kama Simba wangeshinda huu mchezo, yangekuwa ndo story kubwa zaidi kuliko hata ushindi wa Simba. Moja ni la Elie Mpanzu Kibisawala ambaye alifika kwenye mguu wa, nakumbuka sio kama sio wa Kennedy Juma ni Anton Trabitra. Umeona kidogo amvunje, ilikuwa ni red card na lile tukio aliliona kwa sababu alitoa njano.
Of course.
Kama kweli ni mwamuzi bora kama wanavyosema hao na kadhalika, na kama kweli hafanyi makosa kama ilivyokuwa kwa waamuzi wengine, mbona hili tukio hakuliadhibu? Lakini ukiacha hivyo, matukio mawili ambayo Elvis Rupia alikuwa anaenda kumsalimia golikipa wa Simba, alikuwa anapaswa kuiacha kama advantage. Alipiga filimbi na kuua moves zote ambazo Singida Black Stars walikuwa wanaenda kupata magoli mengine mawili.
Of course.
Light kama Simba wangeshinda huu mchezo, yale matukio saa hizi ndio yangekuwa mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Wachambuzi wengi wa Tanzania na waandishi wengi wa habari za michezo huwa wanaenda na trending za kimitandao.
Of course. Wachambuzi pamoja na waandishi wa habari wa Tanzania.
Huwa wanaenda na trending za kimitandao. Yaani siku hiyo timu inayoshinda kwa sababu wanataka wafresh watu fulani, basi ndio wanataka waende nao huko. Mimi sipo hivyo of course.
Of course.
Yaani mimi sipo hivyo kwenye maisha yangu. Sio mnafiki. Ahmed Arajiga ni mwamuzi mzuri na amechezesha vizuri. Leo kulikuwa kuna matukio ambayo unaweza kusema ili moja kwa moja kwa sababu labda Simba hawajashinda, unaweza moja kwa moja ukamsifia ukasema ni wao, kafanya wao kuliko waamuzi wengine. Hapana. Ni mwamuzi ambaye amechezesha vizuri. Kulikuwa kuna makosa mengine kama hayo ambayo yanatokea kwa waamuzi wengine, lakini ni kwa sababu Simba wanashinda, wale waamuzi wanaonekana wanaipendelea Simba kuliko leo Ahmed Arajiga.
Of course.
Haya maamuzi ambayo yalitokea matatu yote ambayo yalikuwa ni ya msingi, kama Singida angefungwa ingeonekana kwamba Simba wanafanya nini, wanabebwa.
Of course.
Kwa kwangu mimi ni unafiki na nafikiri hatupaswi kuwa hivyo. Watu tuishi kwenye professionalism.
Of course.
Yaani panapohitaji mtu kusifiwa asifiwe, na panapohitaji mtu kupondwa apondwe. Umeona? Kwa kwangu mimi tuache unafiki. Tulichokuwa tunamlaumu ni kipi kwa Hery Sasii na waamuzi wengine?
Kwamba
Umeona kwamba kuna baadhi ya maamuzi waliyafanya vibaya. Sijui umeelewa vizuri? Ila kwa sababu Simba alishinda ili catch feelings. Watu wengi walizungumza sana kwa hisia zile za kishabiki na nini, umeelewa vizuri. Lakini leo Simba kafungwa, umeona, alafu kuna baadhi ya matukio ambayo yametokea, watu wameyasahau, wamedili na ushindi, wamedili na ile na kile kitu kwa ajili ya kwenda kuwafurahisha mashabiki wa timu fulani. Hii mimi huwa siendi nayo kaka. Hii mimi sina.
Kabwe kwamba Arajiga hapaswi kupewa hiyo thamani kama ambavyo watu wanamzungumzia.
Anapaswa kupewa hizo sifa, ni mwamuzi mzuri, lakini sio kwa leo. Yaani sio kwa leo kwa sababu Simba amefungwa ndio watu watengeneze hiyo swala la kumsifu kama kwamba ukafanya wao. Mimi Arajiga ndo mtu wa kwanza nakumbuka tangu kipindi hicho anakataliwa, yani kuona bwana huyu jamaa ana kitu, sio umeelewa vizuri, Ana kitu na ni mwamuzi mzuri wala tukatai.
Of course, of course.
Lakini sio wao. Yani leo inaonekana kama vile performance ilikuwa wao kuliko waamuzi wengine. No, performance ilikuwa ni ya kawaida kama ilivyokuwa kwa waamuzi wengine, na kuna baadhi ya makosa ambayo aliyafanya. Light kama Simba angeshinda leo kwenye mitandao ya kijamii yalikuwa ni mjadala mkubwa sana. Sio vizuri? Ikiwemo mpaka baadhi ya viongozi wa timu zingine wangeyaposti hayo matukio, sijui umeelewa vizuri, na wangesema, wangeyatumia kama fimbo ya kuwachapia Simba.
Of course.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwenye eneo la engo hiyo ya mwamuzi Ahmed Arajiga, huo ni unafiki. Watu wanaleta unafiki.
Kwamba Arajiga leo hii pia amekosea.
Amekosea, kuna baadhi ya matukio ameyakosea, lakini watu unaona hakuna mjadala, watu wameposti picha mwamuzi bora, sijui na nini, hakuna mjadala kabisa, sijui umeelewa vizuri. Hakuna ile mijadala ambayo unaifahamu ambayo inakuwa inaendelea mitandaoni.
Of course.
Hakuna. Ni kwa sababu Simba wamefungwa.
Of course.
Tuache double standards. Tuache hizi double standards. Yaani kwamba Timu fulani ikishinda, yakitokea maamuzi watu tunayashupalia sana. Ila timu fulani ikifungwa, yakitokea maamuzi fulani yamekosewa, watu tunayakalia kimya. Huo sio uchambuzi, watu tuishi kwenye professionalism.
Na wapo wachambuzi ambao wamesema hii ndio michuano bora hivi sasa katika msimu huu, kwamba ndio michuano ambayo haina kelele, kwamba hii ni michuano bora kuliko ligi kuu soka Tanzania bara.
Huo
Wewe kama unasemaje?
Huo mchambuzi wa hivyo hajui mpira bwana wewe. Hajui mpira, achana naye, mnafiki huyo. Hii ndio michuano bora.
Of course.
Michuano bora unakutana na timu inaitwa Malimao FC unaipiga goli 8 goli 9. Si unafiki huo? Tanzania michuano bora ni ligi kuu peke yake. Kombe la TFF ile ambayo unaliona hapa. Kuna timu nyingi sana zimo humu ni dhaifu ambazo kiuhalisia timu hizi za Simba na Yanga zikutana nazo au timu za ligi kuu zinawafunga kirahisi. Sio michuano bora, ni michuano ya kawaida ambayo inatuongezea tu thamani ya nchi yetu na ligi nyingi kwa upande wetu sisi kama Tanzania. Lakini kwa kusema kwamba ni michuano bora kuliko michuano yote, huyo ni mnafiki na furaha imepitiliza zaidi kwa sababu Simba amefungwa.
Wapo wachambuzi ambao wamefurahi leo hii Simba kufungwa.
Wapo wachambuzi ambao wamefurahi Simba kufungwa, na ndio maana wapo wachambuzi ambao wamefurahi Simba kufungwa, na ndio maana unakuta hata kwenye eneo la kufurahi zaidi, furaha yao kupitiliza, naona wameanza kuposti hata picha ya Ahmed Arajiga kwamba ndio muamuzi bora, wakati kuna baadhi ya matukio ambayo leo hii Ahmed Arajiga ameyaamua ambayo kwangu mimi nilikuwa nayaona si sahihi, lakini kutokana na kwamba hao wamefurahi, kwa sababu ya furaha yao wameamua kufanya nini?
Naomba urudie Kabwe, wapo?
Kumposti Ahmed Arajiga. Kwa kwangu mimi naamini kuna wachambuzi ambao wamefurahi kwa sababu huwa wanaendeshwa zaidi na hisia kuliko uhalisia. Hadi ikitokea Simba kuna mechi anashinda, kwa sababu kuna baadhi ya wachambuzi wanatumika, kuna baadhi ya wachambuzi wanaendekeza zaidi ushabiki, huwa hawajikiti kwenye mijadala muhimu na kuangalia yale makosa kiufundi.
Of course.
Huwa wao wanaangalia zaidi engo yao ya kishabiki na kuwaridhisha mabosi wao ambao wanawatuma. Kwangu mimi that is not a professionalism. Tudili hapo kwenye professionalism, yani tukae hapo, tuache hisia, tuache hisia. Yes, Simba anafungwa, kafungwa, kadeserve kufungwa.
Of course.
Kama muamuzi amefanya makosa, yes, tuseme huyu muamuzi alifanya makosa hapa, Simba kashinda, kadeserve kushinda. Kama amefanya makosa muamuzi, tuseme hapa kafanya makosa, hapa kafanya makosa, hapa hajafanya makosa. Nafikiri hii ndio itakuwa njia nzuri ya kufanya mpira wetu kuwa bora zaidi kuliko nyinyi wachambuzi kugawa makundi, kujigawa kwenye makundi, alafu mkawa mna double standards. Kuna sehemu mnazungumza hivi, alafu kuna sehemu hamzungumzi hivi. Alafu baadaye ikitokea ligi yetu imeendelea kuchafuka zaidi, nyinyi ndio mnajifanya ni wanafiki, mnaibuka na kuanza kusema.
Mnaibuka.
Kwangu mimi kwenye engo hiyo siwezi kuungana nao. Mimi kama mwanahabari nimesoma by professional, siwezi kukubaliana nayo, siwezi kukubaliana nayo.
Of course.
Tuache unafiki. Tunawapakaza sana matope waamuzi wetu. Tunawapakaza sana kwa sababu kuna sehemu zingine ambazo hawapaswi kubeba hizo lawama. Yaani mimi naamini kabisa kuna sehemu zingine hawapaswi kubeba hizo lawama, ila kwa sababu za hisia za kishabiki, kuna baadhi ya wachambuzi wana wafuasi wengi kwenye Instagram na mitandao mingine, wanatumia hiyo loophole ya kuweza kuwachafua hao.
Tunaendelea kwa namna ambavyo wachambuzi ambavyo wanaibuka na hili.
Kuhusiana na Fadlu Davids kwamba amefeli,
Of course. Ni kweli Fadlu amefeli?
ndio nakwambiaje? Yaani mpira wetu umebebwa sana na hisia za kishabiki yani. Fadlu Davids anafeli vipi wakati ndio msimu wake wa kwanza? Timu imesajili wachezaji karibia 14. Of course Simba walitegemea unaweza akapata taji lolote, lakini msimu wake wa kwanza bado haujawa mzuri, si mzuri, lakini bado wako kwenye race ya kugombania ubingwa wa ligi kuu. Bado hawajamaliza. Wana mechi pia zingine za kuweza kutamatisha ligi kuu na kuna uwezekano wakashinda wakaweza kupata taji lolote. Lakini kwangu mimi Fadlu Davids ukimlaumu utakuwa unamkosea heshima na utakuwa ni unafiki wa kupindukia. Alafu tutaanza kupima sasa uwezo wako wa kufikiri kwenye mpira wa miguu.
Of course.
Kwa maana ya kwamba Fadlu Davids msimu wake wa kwanza wachezaji karibia 14, namna ambavyo alivyoitengeneza Simba. Leo hii Simba walikuwa wanahangaika kufika hatua ya nusu fainali ya mashindano makubwa ya CAF. Simba wamefika mpaka fainali.
Of course.
Umeona? Kwangu mimi nafikiri kuna vitu vingi sana vinaweza vikasababisha kocha asiweze kufanikiwa. Ikiwemo ratiba kwa mfano ya Simba jinsi ambavyo ilivyokuwa ilikuwa tight sana. Ilikuwa ni nje ya uwezo wa kocha Fadlu Davids. Kwa hiyo kwangu mimi kumlaumu watakuwa wanamkosea heshima.
Sahi.
Umeona, watakuwa wanamkosea heshima. Amefika fainali ya CAF Federation Cup, yalikuwa ni mafanikio kwangu mimi kwa Simba. Amefika nusu fainali ya kombe la TFF, ametolewa na Singida Black Stars. Yes, kuna eneo ambalo ulikuwa ukiangalia uzani wa Simba na Singida unaona kweli Simba walitakiwa kushinda, lakini kwangu mimi Simba wameoverachieve kwa msimu huu Ligi kuu bado resi inaendelea, hata kama watakosa ubingwa, Yanga bado walikuwa ni klabu bora msimu huu kuliko Simba Sports Club, kwa sababu Simba bado walikuwa wanatengeneza timu.
Of course.
Lakini kitendo cha Fadlu Davids, umasta wake na akili yake kubwa kuitengeneza Simba bora kwa haraka, ndio imeweza kuwafanya watu wasahau kwamba Simba ilikuwa inatengenezwa na ipo kwenye resi ya kugombania ubingwa karibia mataji yote ambayo wameshiriki.
Kabwe Ahmed ameibuka na akasema kwamba inahitajika wawe na wachezaji ambao wanatumia mashine ya umeme ili kucheza vizuri mchezo wa leo.
Kaka, huo ndio uhalisia. Yaani ukiangalia Simba walikuwa wako down sana, yaani kuna vitu vingi ambavyo vimewaathiri ikiwemo pamoja na uchovu. Uchovu, yaani fikiria Simba wametoka kucheza na Berkane, mechi ngumu tight ambayo walikuwa wanatakiwa watumie energy kubwa.
Of course.
Baada ya hapo wanakuja kucheza na Singida, tuliona hapa kipindi cha pili kilikuwa kiko ovyo kweli kweli. Baada ya hapo wanasafiri na ndege wanaenda Arusha. Wanaenda Arusha, wanakaa siku moja, wanafanya recovery, mazoezi yale ya utimamu kidogo wa kimwili, hata mwalimu haja inject mbinu labda kwenye kuwasoma labda Singida nani, wanaenda kucheza mechi nyingine. It's not easy. Wewe kama kocha, kama mtu wa mpira, haya tukupe wewe nafasi, nenda kaifundishe Simba, unaweza ukapata matokeo kwenye hali ngumu kama hiyo. Kwa hiyo ukimwona mchambuzi ama mtu yeyote ambaye anahusika na mpira anamlaumu Mwalimu Fadlu Davids, huyo kidogo apimwe akili, hayuko sawa, hayuko sawa kifikra.
Ukiona mtu yeyote anamlaumu Fadlu Davids kwa hivi sasa Kabwe?
Huyo apimwe akili, na inawezekana level yake ya kufikiri na level yake ya kujua mpira kuna eneo ambalo imegota ambayo sio nzuri. Lakini pili, labda anaendeshwa zaidi na hisia za kishabiki. Kwa mtu ambaye anaendeshwa na hisia za kishabiki, ni kweli anaweza kumlaumu Mwalimu Fadlu Davids, lakini kwa mtu ambaye anajua masuala ya kiufundi, anajua namna ambavyo makocha wana struggle vipi kutengeneza timu na kuipata hiyo timu bora, hawezi kumlaumu Mwalimu Fadlu Davids.
Of course. Kabwe miongoni mwa hilo lingine aliyoandika akasema kwamba kwa kawaida binadamu akichoka mwili lazima achoke na akili.
Huo ndio uhalisia.
Ndio kilichotokea kwa wachezaji wa Simba.
True that. True, yani ukiangalia Simba kimwili, kiakili. Leo unaona kabisa kuna muda unaona mbona Simba hawachezi? Yaani unaona hata ile kupushi mashambulizi ubora, ndio maana unaona mwalimu alijaribu hata kumpumzisha mtu kama Mpanzu, key man. Mtu kama Shabalala, Shomari Kapombe leo ndo kabisa hakucheza. Sijui umeelewa vizuri. Yaani ukiangalia haya huyo Kamara naye akaenda akaumia, ushaona? Lakini ukiacha hivyo pia mwangalie Jean Charles au hizi mechi zote ana struggle sana. At least mtu ambaye alikuwa anatoa hiyo performance bora alikuwa ni Joshua Mutale.
Of course.
Nje ya wachezaji hao ambao nimewataja hapo. Mwangalie hata Kibu Dennis. Kibu Dennis naye kiwango kimeporomoka, unaona kabisa kuna eneo ambalo ana struggle yani kuipata ile fomu yake. Kama scout anakuja kumtazama Kibu Dennis ili amsajili kwa mechi hizi tatu hizi nne zilizopita, hawezi kumsajili kiukweli.
Of course. Ni ngumu.
Au Jean Charles au muangalie Fabrice Ngoma, katumika mechi zote hizo. Umeelewa vizuri? Kwa kuna eneo ambalo wachezaji wa Simba fatiki imewasumbua na imewaumiza. Light kama Simba wangekuwa ile ile nganganga kwa namna ambavyo Singida Black Stars
Kabwe, kelele za zile timu kujitoa kwenye ligi hazipo hivi sasa.
haziwezi kuwepo, kwa sababu mpira wetu unaendeshwa na hisia zaidi kuliko uhalisia. Mimi nakuhakikishia. Si umeona Singida Black Stars wamewafunga Simba? Si wameenda finali? Na kuhakikishia itazuka labda propaganda nyingine tena, lakini hii ya kujitoa kwa timu sijui nini na nini, hii propaganda ndio imeishia hapa, kwa sababu watu walikuwa na machungu, walikuwa wanataka labda Simba wafungwe ili wajipoze nafsi, sijui bila vizuri. Kitu ambacho kwangu mimi nafikiri kwenye mpira wa miguu shabiki kama Godi Yanga, labda nani yule nani Uchebe yule wa Yanga na mashabiki wengine wale wakiongea hivyo ni sawa, lakini wewe mchambuzi ukizungumza hivyo au mwana habari za michezo, nitakushangaa sana, nitakuona una maana wewe kwenye professionalism yetu, kwenye eneo la professionalism na hii professional tuliokuwa nayo sisi, inabidi tukuondoe.
Of course.
Hautufai, hujui maadili ya media. Toka, si mla vizuri. Kwa hiyo tukiwa tunazungumzia mpira, tuzungumzie kwenye reality, tuzungumzie kwenye uhalisia. Nafikiri inaweza nikawa ni kitu kizuri zaidi.
Kabwe, tutakutana mimi na wewe kwa leo. Shukrani sana ndugu yangu Kabwe.
Nashukuru sana ndugu yangu Ernest.